Mtauliza mbona hujatuwekea ukumbi? Kuna kumbi mbili ambazo tulikuwa tumezichagua, Johnson na Turbo. Umeona? Kwa nadhani kama mabadiliko yatatokea, basi kwenye ile tiketi ambazo tulikuwa tunakupatia, unaenda unapochukua hela, unakuwepo na tiketi unatembea nayo. Ni hilo tu.
Labda kwa kumaliza hapo, uzinduzi ni tarehe 9. Ukumbi ambao uko free kwa siku hizo ni Turbo peke yake. Lakini Johnson hiyo tarehe 9 itakuwa iko busy sana. Kwa hiyo usishangae katika kuponi yako tukawa tumerudisha nyuma tarehe 8 au tukapeleka mbele tarehe 10. Kulingana na tunataka ubora wa ukumbi. Jamani, kwa kuzungumza mimi sina mengi, niwashukuru sana kufika, niwashukuru sana kufika kwenye kikao, lakini tukiinuka hapa watu wote tuelekee kwa bwana Steward. Kule kuna sherehe kule zinaendelea, ana mdogo wake kule anapata sijui ni nini nimeita kipaimara. Ana mdogo wake anaenda kipaimara, nyumbani kwake ni Kambarage. Nyumbani kwake mimi sikujui, lakini ni Kambarage. Kwa hiyo anaomba sana, na bado anatumia message niwaombe tukitoka hapa jamani, twende pale nyumbani kwake japo tukashangilie shangilie kidogo pale. Pia pale hamna, pana maji ya kunywa. Umeona?
Na wanaonaje wasanii tuchange 1,000 500 tuchukue gari?
Lakini lingine yule dada kasema happy birthday. Mimi na happy birthday jamani. Tarehe 12 mwezi wa 12 nina happy birthday, lakini sherehe nyumbani kwako. Saa 7 kamili mchana.
Maji popote tuko nao.
We, sije mjini. Kwa kusema haya jamani, washukuru na naahirisha kikao hiki mpaka
Jumanne.
Jumanne pa hapo kwenye
Jumanne kesho kutwa jamani, Turbo hapa. Tunaombea.
Tulishaambia kabisa. Jumanne si jioni.
Jioni saa 10.
Kwa jamani, kikao kimeahirishwa.
Sio siku zile mimi nimeandaa chakula. Jamani, kwa sasa tunachukua gari tuchukue.
Asante.
Tuchange pelekea.
Wanaoenda kwa Steward wanifuate mimi ambao hawana nao.
Jamani ambao hawanifahamu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Reginald Paul Wela. Kikao cha Umoja wa Wasanii kimeenda vizuri kabisa. Naongea hapa ni makamu mwenyekiti Umoja wa Wasanii mkoa wa Njombe. Leo tulikuwa tunajadili kuhusu swala la kumchangia au kumsapoti ndugu yetu, kaka yetu, kipenzi chetu, msanii mwenzetu, namzungumzia Liza Stadia. Hatimaye tumefikia mwafaka na wasanii tumejitolea na tutafanya kila namna kumsapoti Liza Stadia siku hiyo ya uzinduzi wa albamu yake ya audio. Yeah, shout out sana J Knight, mwandishi wa habari.
Thank you much. We
Mimi nimeona unapiga picha.
wasanii, oya wasanii, samani na mimi kama mimi, we msiondoke nyinyi,
Unachokifanyaga ni kizuri sana.
we nawaombeni mimi kama mimi sasa apate na hicho kikao jamani, we mwikemele mwikemele we
Niliongea jamani, nimetoa kile kitu.
we Keisani, we Moriwela, jamani, mimi nimewaomba nimewaomba mimi
Mtuomba. Kuna blog yako bwana, inabidi upendezeshe.
Sawa jamani, mimi naitwa J Knight, ambao alikuwa hanifahamu, naitwa J Knight.
Njombe family.
Na nimebuni kitu, ila wasanii nahitaji support yenu sana. Ni kitu nilichobuni, nina kipindi, yaani nataka nianzishe kipindi cha mtaani ambacho kitaitwa Street Freakers.
Safi sana.
Street Freakers, yani mzunguko wa mtaa. Ehe, hicho kitu kitadili kupromoti, kuibua wasanii wachanga, kuwafanyia interview na kurushia mtandaoni wasanii tu. Sitadili na mambo mengine, ila ni wasanii tu. Na tusisite penye tatizo, penye nini, yani mimi tuseme ni mwandishi wa kujitegemea.
Na mimi ndo kameramani wake.
Yani mimi sijasoma.
Ndio. Nimepongeza kwa sababu jana mimi nimeona hiki kitu, mimi niliamua kuacha mambo yangu yote nikaamua kumfuata.
Alafu nitaka nimsuggest kwamba tena wewe unatoa video sio audio kama ya jana ile.
Hivi vitu mimi navipata na vinatokea wapi? Baadaye nikagundua kwamba ni huyu. Mimi nikaacha nikasema ngoja niende nikamfuate. Ana kitu fulani nimekiona ni kizuri. Kila mtu anakiona.
Wewe una nani video?
Aha.
Ndio maana
Sasa
Sio audio kama ulizokuwa na. Ndio kameramani yake mimi kwa jamani.
ninazo simu mbili bado tu sijanunua kamera.
Leo unatumia simu.